Lazima kifusi kiwepo na ile engo line yenyewe si lazima tutengenezee kama mfano mkanda wa zege fulani hivi. Alafu ndio inakuwa hiyo.
Okay, hii hapa ikiisha anahamia kwanza bi mkubwa, alafu huku tunafanya balaa lingine. Shusha bonge moja la dude hapa. Inshallah.
Ndio hivyo kweli.
Assalamu alaikum warahmatullahi kumkomea.
Basi sawa, haina shida. Vipi mgonjwa wa Mbeya? Kwenye huu mlango mzuri.
Ebana, katika siku ya leo kuna kitu ambacho kimekuwa kikitrendi sana katika mitandao ya kijamii, hususan katika swala zima la kwake Marioo. Marioo ni moja kati ya mtu ambaye ameshare moja kati ya mjengo uliokuwa bado hujamaliziwa, na mjengo huu ameandika kwamba nikikumbuka tulivyokuwa tunaishi kwenye kichumba kimoja 15,000 kwa mwezi familia nzima, Kiwalani minazi mirefu, basi naamini utafurahi kuishi hapa mama yangu kipenzi, ukiwa kama mama mwenye nyumba yako sasa. Mungu akupe maisha marefu, vikubwa vinakuja dia mama. Ikiwa kama ishara nyumba hii tayari kabisa, Marioo amededicate kwa mama yake mzazi, ikiwa kama ishara kubwa sana kwenye swala zima la vijana ambao ni wa kiume na wanapambana. Basi Bien kutoka katika nchi ya Kenya, huyu ni mwamba ambaye anamkingia sana Marioo kifua, hususan katika lile swala lake la kwamba aliperform vibaya katika show ya Trace Awards, na mwisho wa siku Bien ndo akaja kuokoa. Sasa Bien ameweka emoji za makofi, yani kwamba jambo alifanya ni jambo zuri sana. Lakini pia Nandy the African Princess ameandika mashallah. Hii mashallah aliandika Nandy sio ile inayotakiwa, amekosea, na emoji za moto nyingi sana. Jaiva ameandika kwamba alhamdulillah, akaweka emoji ya love nyeupe, lakini pia akaweka na mikono ya kushukuru. Lakini DJ LB ameandika kwamba blessing over blessing, huku Lamata akiwa ameandika kwamba ongera sana mkwe, ikiwa kama ishara kwamba Lamata pia anamtem Marioo kama mtoto wake. Lakini pia mtu mmoja hapa akauliza kwamba hivi ni kwa nini watoto wengi wanawajengea mama zao kwanza na sio baba zao? Mwingine Tommy Flavour amefurahishwa na jambo hili, ameweka emoji ya love. Yogo Beats, huyu ni mmoja kati ya producer mkubwa sana hapa Bongo, ila tu ni vile jina alijakuwa kiivo, ila kazi zake ndo zinazoongea. Ameandika mashallah, ongera anko dogo. Huku ameandika kwamba Auntie Ezekiel pia ameandika kwamba safi sana, akaweka emoji za love nyingi. Producer Element kutoka katika nchi ya Rwanda, huyu mwamba ameonyesha mikono juu na emoji ya love. Liliomi ameandika kwamba hello, hongera sana mzee wangu. Huku Papi SK, moja kati ya vijana ambao ni madansa kutoka katika kundi lile la kina Chino, lakini kwa hivi sasa anafanya kazi na Marioo rasmi kabisa. Huyu ameandika kwamba manyanyaso masimango ndio yameleta. Akaweka na emoji nyingine nyingi. Beka Flavour emoji za kutosha kwa watu wengi zaidi, basi wamependezwa na jambo hili. Kina Miriam Odemba wamempa hongera sana. Platform Chapati na Lungwe imeleta bana. Mwingine huko anaitwa huyu The Mix Killer, huyu ni producer pia. Ameandika kwamba alhamdulillah. Huyu anaitwa Dawa EA Star, huyu hapa hivi ameweka zile emoji za kupiga makofi kwamba jambo hilo ni zuri sana. Kwa kifupi kwamba mastaa wengi zaidi wamependezwa na jambo hili. Savara kutoka katika nchi ya Kenya na yeye pia ameweka emoji za moto kwamba jambo hili ni la, yani jambo kubwa sana. Maximum TZ, msanii kutoka katika anayesimamiwa na Mr. T-Touch, naye pia amefurahishwa na jambo hili. Kwa hiyo watu ni wengi kusa, mashallah, Mungu atusimamie na sisi tutimize ili siku moja. Congratulations buddy.
Billnass hongera sana. Kwa hiyo watu ni shazi kwa namna moja au nyingine. Dayo pia ameweka kiredio pia wanajaribu kusema kwamba you are inspired. Huku Dayo amesema kwamba hongera sana bro. Bad Nation kama lebo yake nzima amesema kwamba alhamdulillah. Asma Majedi comedian huyu anasema kwamba Allah Akbar Omar safi, safi kaka. Kwa watu wengi zaidi basi wameshangazwa na jambo hili. Huku Mwijaku sasa umeinua mapanga. Yani Mwijaku kuna maneno anaandika kidogo hata unashindwa kuelewa. Lakini pia Bob Mastori pia anasema kwamba hongera sana Badi. Mr Mwanya pia anasema kutoka hello jambo ni almost watu wengi hapa hivyo wanajaribu kumwambia kwamba umefanya jambo zuri. Yani kwa Chino Kid pia naye hajakaa nyuma, real life mkubwa, yani maisha ambayo ni ya halisi kabisa, mtu mkubwa. Kwa hiyo nafikiri kabisa kwamba ni watu ambao wengi wao wamejaribu kuandika kile ambacho wanakiona kwamba kwa hivi sasa basi ni jambo sahihi na jambo ambalo basi litakuwa na uzito gani katika kipindi hichi. Wengi wetu tunatamani kuwajengea wazazi, lakini wengine wameshindwa kuwajengea. Kwa hiyo Marioo yeye amekuwa tu kama mwakilishi, sio kwamba wengine hawataki kuwajengea, hapana. Wengi wetu tunapenda kufanya jambo hilo. Basi mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.